Tusafiri tuelekee Zanzibar. Zanzibar imekuwa ni kiwanda cha wachezaji wazuri sana, wakitoka Zanzibar wanakuja kufanya vizuri sana huku bara.
Yes.
Tunamuona Bacca, tunamuona Feisal na wachezaji wengine kadha wa kadha.
Dasiri haya.
Yes, wakina Mudathir Yahya. Unakitazamaje hiki kiwanda kinachoitwa Zanzibar na uwekezaji tunaofanya kutoka nchi zingine? Wachezaji kutoka Zanzibar wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye timu zao hapa Tanzania bara.
Ndio.
Vilabu vyetu vimekuwa vikiwekeza fedha nyingi sana kuchukua wachezaji kutoka nje.
Ndio.
Una ushauri gani kwenye vilabu hivi? Kwa nini tusielekeze nguvu Zanzibar? Pengine tukielekeza nguvu Zanzibar kwenye nchi yetu badala ya kutumia gharama nyingi za mafedha mengi kwenye nchi zingine kutafuta wachezaji tukapeleka Zanzibar. Hili la kupata wachezaji Zanzibar, wachezaji wa Zanzibar kufanya vizuri, wachezaji wa Zanzibar ndo wamekuwa wakiitwa timu ya taifa ndo wanafanya vizuri, unalichukuliaje na una ushauri gani labda kwa vilabu vyetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kisoka naweza nikasema Wazanzibari mpira wao mwingi sana, naweza kusema wanaangalia sana Spain. Wanacheza sana ule mpira wa darasani asilimia hata bara. Kuna vitu vichache tu ambavyo naweza nikasema kwamba unajua mimi ninapotoka Zanzibar naingia bara. Nimetoka KMKM na kwenda Simba au nakwenda Yanga nikiwa kama Mudathiri au nikiwa kama Faisal. La kwanza nitazingatia ninapotoka na ninapokwenda. Kwa nini nimezungumza hivyo? Ninapokwenda najua kuna changamoto. Wameniona kivipi kwa maana uwezo wa kwenda kucheza. Basi nitaendelea kujituma kimazoezi na kutunza mwili wangu ili nikawe zaidi ya pale uliponiona. Na maana asilimia nyingi sana wana perform sana wachezaji wa Zanzibar. Na asilimia kubwa wakija huko tunakuwa tunawabeza laini laini. Kumbe akifika huko anakuwa tofauti na tunavyomzania. Tunasema wala ulojo, lakini akija kusoma ulojo tena mla sembe mla dona, anapambana na anaonesha. Na ukiangalia mimi naweza nikasema wanajiheshimu na wanajitunza kwa sababu anajua kazi yake anayoifanya. Sisi bara tuna kitu kimoja, hatuchelewi kuelewa sifa na sifa zinatuponza. Hata kama unaelewa sifa, basi ile sifa unaelewa wewe ile itunze kwamba wananisifia najua kucheza mpira, lakini asilimia kubwa mimi kipaji mpira ndio kipaji changu, kinanipa maisha na kinanipa maendeleo ya maisha. Kwa nini sikitunze? Mimi naweza nikasema wabara Wazanzibari tuna tofauti. Wazanzibari nitawapa big up, anakuja anajiheshimu, anacheza mpira anaonekana. Hata kama limetokea swala la malumbano hapa na pale, hutomsikia kufoka sana. Yeye ni mtu kwa cool tu, anataka kiende kitu. Wana msimamo sana wenzetu. Kwa mimi ushauri wangu kwa hivi vilabu, tukisema tuangalie sana Zanzibar, tuna kitu kwamba kusema viongozi tunasema kwamba nikiangalia Zanzibar kwa timu yangu ya Yanga au Simba nashiriki mashindano ya kimataifa, nikienda kumchukua mchezaji kutoka Zanzibar na mchezaji kutoka labda Ghana. Ghana kuna jina lazima nimlete kutoka Ghana wakati yupo Zanzibar na uwezo. Kwa nini tunaangalia kwa kitu? Tunaangalia kwamba tunasema tuna mashindano ya kimataifa. Kienda Zanzibar nitamchukua wachezaji wawili watatu Zanzibar. Ghana nitaenda kuchukua. Naangalia hapo kuna kitu tunazungumza kwamba katoka Ghana katoka Zanzibar. Tunaangalia uwepesi. Lakini huyu Mzanzibari akawa mzuri kuliko yule wa Ghana. Kwa sababu tunaangalia foreigner wengi wanakuja hapa wanafeli. Wanarudishwa majumbani, unaweza kusikia sababu zote ndogo ndogo tu, huyu alikuwa na injury. Kutoka alipotoka alikuwa kakaumia. Lakini yule ambaye umetoa Zanzibar kuja hapa anapambana vizuri. Hizo ndio sababu ziko kubwa sana kwa viongozi wetu. Sasa tunashindwa kuelewa, je, alipochukua kule kwa alikuwa majeruhi kweli au ndio pa kujitetea kujificha wao kwa washabiki ili wasionekane wamechukua kitu kibovu. Ushauri wangu nikiwa kama mdau wa michezo, tunasema scout zetu zifanye kazi kwa ufasaha kabisa, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama scout. Ukiwa na scout nzuri hautaweza kufeli. Wenzetu Ulaya wanachokifanya scout zao tofauti na sisi. Scout wenzetu ligi kabla haijaanza tu wanafanya kazi zao. Ligi kisha uongozi unakuja, yani scout inakuja kwa uongozi inapeleka jina, unaweza kushangaa mwezi mzima ameenda majina mawili. Lakini sisi kwetu mwezi unaweza kushangaa ameenda timu nzima.
Kwa hiyo scout inakuwa iko okay kabisa. Kama scout inakuwa iko vizuri, haya masuala ni madogo sana. Unaweza kashangaa kwa Zanzibar unachukua watu wanajua kucheza mpira kuliko hata kumchukua mchezaji kutoka Ghana. Hapa hapa kwetu Dar es Salaam, hata hapa hapa Tanzania, wapo watu wana vipaji lakini hawana ile supporter kwamba mimi nitaenda pale Yanga, nikienda pale Yanga inakuwaje, nikienda pale Simba. Lakini kama unazunguka, scout imezunguka inafanya scout yake vizuri kabisa, basi utapata wachezaji wazuri wa kupambana hapa hapa kwetu. Haina haja kwenda mbali sana. Hata kama tutakwenda mbali, basi usibeze kuchukua tu kuanzia watano, sita, chukua hata watatu, wanne, wakija hapa basi waoneshe. Unaona mchukua akija hapa aoneshe kweli.